Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kila mtu ana haki ya kuishi bila woga wa wapi anapokanyaga, amesema Guterres katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya uelimishaji na msaada wa hatua dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini. Ulemavu sio kulemaa, kinachohitajika ni kuwezeshwa, asema mkulima Gideon Masinde kutoka Kagera, Tanzania. Na leo mashinani tunaangazia mila ya unyago.
Hii.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikiungana nawe tena leo Alhamisi ya Aprili 4 mwaka 2019. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Watu wote wana haki ya kuishi kwa usalama na bila woga ama hofu ya wanakopita au kukanyaga wakitembea. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake wa siku ya kimataifa ya uelimishaji na msaada wa hatua dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini ambayo kila mwaka huadhimishwa Aprili 4. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Guterres amesema katika kuelekea kutimiza ajenda ya maendeleo endelevu SDGs mwaka 2030 ni lazima kuondoa mabomu yote yaliyotegwa ardhini, vilipuzi ambavyo ni mabaki ya silaha za vita na vifaa vya mlipuko. Ameongeza kuwa hatua dhidi ya mabomu hayo zinasafisha njia na kuweka mazingira salama ambayo nyumba zinaweza kujengwa. Pia hatua hiyo inabadili fikra za watu ili kujua jinsi gani wanaweza kujilinda na zinawapa watu na jamii fursa na matumaini mapya. Katibu mkuu amesema kwa miaka 20 Umoja wa Mataifa umekuwa ukizisaidia nchi kuwa huru dhidi ya vitisho na hatari ya mabomu ya kutegwa ardhini na vifaa vingine vya mlipuko, na mwaka huu Umoja wa Mataifa umezindua kampeni mpya Viwanja Salama ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu, hakuna taifa na hakuna uwanja wa vita unaoachwa nyuma. Guterres amesema kwa kampeni hii ya kimataifa, lengo ni kuhakikisha tunabadilisha viwanja vilivyosheheni mabomu ya ardhini kuwa viwanja vya michezo na kuchangisha fedha kwa ajili ya waathirika na manusura wa vita. Naye balozi mwema wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na uelimishaji na uteguaji wa mabomu ya ardhini na vifaa vingine vya mlipuko UNMAS, mcheza filamu nyota Daniel Craig amesema hatua za kujivunia zimepigwa katika vita hivi, japo amechagiza juhudi zaidi.
So far, 164 states have ratified or acceded to this treaty.
Hadi sasa nchi 164 zimeridhia au kusaini mkataba kuhusu mabomu hayo.
88 countries have destroyed more than 50 million stockpiled anti-personnel landmines.
Nchi 88 zimetegua na kuharibu mabomu milioni 50 yaliyotegwa ardhini.
31 states that had landmines on their territory have cleared them of anti-personnel landmines.
Nchi 31 zilizokuwa na mabomu yaliyotegwa ardhini sasa yameteguliwa.
31 states that had landmines on their territory have cleared them.
Hayo ni mafanikio makubwa yanayostahili kusherekewa.
This is a remarkable achievement that deserves to be celebrated.
Yamefanikishwa na uelimishaji, kuchukizwa nayo kwa juhudi za wanaharakati hadi kazi za mashirika ya asasi za kiraia.
It was brought about by advocacy, fueled by dismay and disgust, by the energy of activists and through the work of civil society organizations.
Tukiendelea na taarifa nyingine, kitendo cha wadudu wavamizi kuvamia miti na misitu ugenini na kuisambaratisha sasa kinafikia ukomo baada ya shirika la chakula na kilimo duniani FAO kupitisha mwongozo wa kuepusha vitendo hivyo. Patrick Newman na maelezo zaidi.
Taarifa ya FAO iliyotolewa leo mjini Roma, Italia na Beirut, Lebanon inasema kuwa hatua hiyo imechukuliwa kwa kuzingatia kuwa wadudu hao wavamizi huharibu takriban eka milioni 35 kila mwaka ulimwenguni kote. Wadudu hao wakiwemo mchwa hula miti ya thamani na ile ambayo binadamu si tu anaitegemea bali inamnufaisha. FAO inasema hali ya uharibifu inakuwa mbaya zaidi pale wadudu hao si wenyeji wa eneo hilo wanavamia bayonuhai ambayo si ya kwao na kukosa wadudu wa asili yao ambao wanaweza kukabiliana nao na kuwatokomeza. Hata hivyo, FAO inasema jawabu la sasa linatokana na kazi ya mwongo mmoja uliopita ambapo sasa wadudu hao wavamizi wanapokwenda kwenye eneo watakutana na wadudu wa asili ya eneo lao wanakotoka. Hiroto Misuji ambaye ni mkurugenzi mkuu msaidizi wa FAO akiongoza idara ya misitu ametoa mfano wa mdudu Torymus sinensis ambaye ni wa kundi la aina ya mchwa kutoka China ambaye alisambazwa barani Ulaya baada ya mdudu wa asili hiyo kuleta uharibifu mkubwa wa kupunguza mavuno ya miti kwa asilimia 40. Amesema hatua hiyo ilipunguza uharibifu kwa sababu aliua zaidi ya asilimia 75 ya wadudu hao waharibifu na kuacha mchwa asili pekee wa eneo hilo.
Punde ni mashinani, na leo tunaelekea wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi nchini Tanzania kusikia maoni kuhusu mila ya unyago ambayo imekuwa mwiba kwa maendeleo ya mtoto wa kike hususan katika elimu.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni HabarizaUN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda na tunasonga mbele. Ingawa hali ya ulemavu hasa wa viungo mara nyingi huleta changamoto kwa wahusika kuanzia katika maisha ya kawaida na hata katika kujikwamua kiuchumi, jambo ambalo huwafanya wengi wasio na msaada kuishia kuwa ombaomba au kukabiliwa na hali ngumu sana. Lakini kama walivyonena wahenga, penye nia pana njia, kauli inayothibitishwa na Gideon Malungula Masinde mwenye umri wa miaka 42 ambaye ana ulemavu wa miguu yote na hawezi kusimama wala kutembea, lakini hakuacha ulemavu wake umlemaze zaidi. Flora Nducha na taarifa kamili.
Masinde, baada ya kutokuwa na njia nyingine yoyote ya kujipatia kipato, akachukua hatua ili ajikimu yeye na familia yake na kujikomboa kimaisha kwa kugeukia kilimo, tena kile cha asili cha jembe la mkono ambacho kutokana na ulemavu wake anakifanya akiwa amekaa na kusota. Na kwa sababu jembe alimtupi mkulima, limemsaidia kwa kiasi fulani, kwani halali njaa na ameweza kuitunza familia yake japo anakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo vitendea kazi. Akizungumza na Nicholas Ngaiza kutoka redio wa shirika Kasibante FM ya Kagera nchini Tanzania, ambaye alimtembelea mkulima huyo shambani mwake kwenye kijiji cha Katembe, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera, amesema aliamua kukata shauri na kuendesha maisha yake mwenyewe kwa sababu hakupenda kuwaombaomba, kwani ulemavu sio kulemaa. Masinde amemweleza Ngaiza ilikuwaje hata akakutwa na hali hiyo ya ulemavu.
Yaani ulitokea ugonjwa miaka ile ya zamani
Ukiwa mdogo.
Ila nilikuwa nimeshaanza kusimama, yani tuseme hivyo, kwa sababu mimi nasimuliwa na mama.
Una mke na watoto, sio?
Eh.
Unamuduje shughuli zako?
Na mimi nafanya kazi ya kilimo.
Kuna changamoto gani ambazo sasa zinakusibu kutokana na hali yako?
Changamoto ambayo inanisibu zaidi zaidi labda kiuchumi, unakuta hali inakuwa ni mbaya kidogo.
Ni kitu gani ambacho ungependa jamii kijue kuhusu wewe na maisha yako?
Natakiwa kujiendeleza kwa kulima, kwa sababu tofauti na kulima inaweza kuwa ni shida sana, kwa sababu mahitaji yanakosa.
Ungependa jamii ikusaidie nini?
Kama ingelipata mashine ya kuwa navuta maji na kupiga maji na kuwa naivisha mahindi ya kiangazi, inakuwa ni sawa.
Na sasa ni mashinani, twende wilayani Ruangwa mkoani Lindi nchini Tanzania kusikia maoni ya baadhi ya wanafunzi. Mkurugenzi mtendaji wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Tanzania Rose Reuben na mkuu wa wilaya hiyo Hashim Mgandilwa wakizungumzia mila ya unyago kwa wasichana na athari zake.
Sababu tunapelekwa kule au tunavalishwa nguo, tunaficha huko afu tunabakiza macho. Mnaimba nyimbo za mila. Mnakatika viuno, mkimaliza hapo mnaambiwa kaeni mpumzike. Unakuta mtoto anamtoa shuleni anapeleka kwenye unyago.
Faida ya unyago mimi huwa siioni, naona hasara. Sababu vitu vingi vinatumika katika gharama za uendeshaji wa unyago.
Niwaambie wanawake wa nyumba hii na wale wakina baba, mkawaambie wanawake ya kwamba wako waandishi wa habari wanawake wa Tanzania TAMWA wanasema wanatamani kuona jamii ya Wamwera, jamii ya Ruangwa na kata zake zote wakiwa wamebadilika, wakaishi katika maisha ambayo hayatakuwa na ukatili wa jinsia.
Tuna kila sababu nyinyi wenyewe kama watoto mgundue kuwa shule ni muhimu kuliko masuala ya manyago. Ofisini kwangu nimekuwa ninapokea watu wengi shule zinazofungua. Mtu anakuambia mtoto hana baba, hana mama, hana sare za shule. Kwenye manyago alienda na wamefanya sherehe kabisa.
Shukrani kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN kwa leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa.